Kuna watu wamezuliwa katika wanawazuoni, ima kwa makusudi au bila kukusudia. Kuna watu wamezuliwa kwamba eti na wao wamejuzisha na wamehalalisha kuyasoma maulidi, na katika miongoni mwa hao ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani, Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Islam. Amezuiliwa kwa makusudi au bila kukusudia, kama nilivyotangulia kusema. Nikisema kwa makusudi ni kwamba huyo aliyemzulia ajua kwamba Ibn Taymiyyah hana msimamo huo, au nikisema kwamba bila kukusudia, kwa maana kwamba huyo aliyesema maneno hayo hajui katika nukta hiyo. Na si vibaya mtu kuambiwa kwamba hajui katika masala yake, kakosea, kateleza katika jambo hili. Hili linahitaji ufafanuzi pia kueleza. Nyinyi mwapinga maulidi bwana, Ibn Taymiyyah mwenyewe bwana kayakubali bwana. Tunasema fata'dhimu al-maulidi watikhadhuhu mawsima. Sasa hili jambo linahitaji kutolewa ufafanuzi. Halihitaji papara kwamba watu wakaanza kuimba Ibn Taymiyyah akasema fungueni makataa, hiwaru yenye vitu, sahifa yenye watu 163 atakaye akasoma. Ndio wanasema maneno hayo. Nyimbo huo ni wimbo wa ipo wanaopiga ngoma alafu wacheze. Unajua katika sehemu zenye vituko sana hapa Tanga kwetu pana vituko vingi sana.